Ofisa habari wa klabu ya Young Africans, hapa namzungumzia Ali bin Shaban Kamwe, ni miongoni mwa vijana wachache wenye ushawishi mkubwa sana kwenye upande mzima wa hamasa na usemaji wa klabu ya Yanga ya hapa Tanzania. Sasa kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, basi tumia wasaa huu kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usiweze kuachwa pamoja na kupitwa na habari pamoja na trending news zote zinazoendelea kujiri kuhusiana na michezo ndani ya viunga vya Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania. Sasa nikikuletea zile updates za michezo bora na murwa kabisa ambazo kwenye masikio yako nadhani ulishasikia tetesi hizi, lakini pia baadhi ya watu wamekuwa wakisikiliza kwa ukaribu na kuweza kufuatilia zaidi ili kufahamu nini ambacho kinaendelea. Sasa Ali Kamwe bwana ameonekana kuvutiwa sana na mchezaji wa timu ya Simba Sports Club ambayo si mwingine ni Ahoua. Ahoua bwana ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri mno, ingawa klabu ya Simba kwa sasa hivi iko kwenye kujitafuta zaidi, yani wanaendelea kuimarisha na kuweka sawa muunganiko wa wachezaji, kwani bado hawajazoeana vizuri. Ukiangalia kiufundi zaidi na namna ambavyo wachambuzi pamoja na wadau wa soka mbalimbali wamekuwa wakieleza mfumo ya kocha Fadlu ama mwalimu Fadlu pale klabuni Simba Sports Club itaenda kufanya kazi mdogo mdogo, kwani mabadiliko yameanza kuonekana baina ya wachezaji wao wenyewe. Sasa siku ya leo Ali Kamwe ameweza kudhihirisha wazi baada ya watu kuwa wanazungumza sana na kusema kwamba Ali Kamwe amekuwa akimsifia sana mchezaji huyu Ahoua, lakini kwa siku ya leo Ali Kamwe mwenyewe amemnyooshea mikono juu kwa kusema kwamba Ahoua ni miongoni mwa wachezaji ambao wanazidi kufanya vizuri na kama timu ya Simba itamtumia vizuri basi atahakikisha kuwafanikisha zaidi hasa katika michuano hii ya kimataifa ambayo inaendelea sasa hivi hapa barani Afrika kwa ujumla. Sasa hayo ni miongoni mwa yale machache ambayo Ali Kamwe ameweza kuyazungumza, lakini pia kuna mengi ambayo yamezungumzwa. Sasa wewe cha kufanya usisahau kujiunga nasi ili usipitwe na mazungumzo pamoja na habari zote trending kupitia hapa ndani ya Storyline TV.